Kama ambavyo tumekuahidi kwamba tutaripoti matukio yote ambayo yanatokea hapa katika uwanja wa Jamhuri kuhusiana na Bunge Marathon, na hili ni jukwaa la VIP ambapo nyuma yangu naona washiriki mbalimbali ambao wanashiriki katika mashindano haya, na kule juu bado ni mkutano unaendelea. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuchukua matukio yote ambayo yanaendelea katika mbio hizi za Bunge Marathon. Usiondoke, baki nami, naendelea kukupa stori zote ambazo zinaendelea. Bunge Marathon ni shindano maalum ambalo limeandaliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa lengo la kuweza kuchangisha kiasi cha fedha ambacho kitasaidia katika ujenzi wa shule nyingine ya wavulana. Ikumbuke hapo awali Bunge liliweza kujenga shule ya wanawake hapa jijini Dodoma, lakini wakati huu shule hii ya wanaume ama wavulana itajengwa katika eneo lolote lile ambalo wabunge watalichagua.
Kwa hiyo mheshimiwa, unatuhakikishia kwamba washindi hao watakaopatikana na wengine walioshiriki mtawasapoti ili kuendeleza vipaji vyao?
Bila shaka ndo kazi yetu, kwa sababu ndo maana marathon hii ikiisha iko nyingine inakuja Mbeya. Yote hiyo ni kuendelea kuwajenga tayari kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Lakini pia washindani kutoka mataifa mengine wanakuja, kwa hiyo wanaonyesha ushindani, na pale unaweza kupima kama wakwako wako vizuri ama ni wao wengine wako vizuri zaidi.
Mheshimiwa, tumeona washiriki wametoka sehemu mbalimbali, lakini kwa hapa Dodoma tunajua kuna vyuo vya kati pia vyuo vikuu kwa mkoa huu wa Dodoma ambapo wanafunzi wengi wameshinda kushiriki kutokana na zile usajili ulikuwa kidogo bei, na wao ni wanafunzi. Kwa hiyo kwa mashindano yajayo serikali imejipangeje kuhakikisha kwamba hata pia wanavyuo na wenyewe wawe wanashiriki?
Kwa upande wa bunge tutajipanga vizuri. Wewe ndio umetueleza kwamba hii ni changamoto.
Ndio.
Tutajaribu kuona kwa sababu baada ya mbio hii tutaendelea kupokea maoni, watu wangependa tuboreshe kitu gani ili ushiriki uwe mkubwa zaidi. Kwa hivyo kwa eneo hilo ulilosema kwamba wanafunzi wameshindwa kujiandikisha, maanake tutatazama sasa tuweze kufanyaje nao kazi, kwa maana kwamba waje kushiriki, lakini pengine wajiandikishe kwa kiasi kidogo kuliko wengine.
Tunaona kuna washiriki mbalimbali, kuna wengine tayari wana majina makubwa, lakini kuna wengine ndo wa kwanza wanaanza. Serikali ina mpango gani ama bunge ina mpango gani kwa hawa vijana ambao wanaendelea wanaanza na hizi mbio?
Kwa kweli serikali imefanya uwekezaji mkubwa na sasa hivi tuko kwenye kipindi cha budget. Kwa hivyo tutaisikia serikali imejipanga vipi kwenye eneo hili, lakini kwa huko nyuma wamekuwa wakijitahidi, na ndio maana unasikia mipango hii ya kuboresha viwanja vilivyopo vya michezo, lakini pia kuendelea kujenga vipya. Na kama ulivyosema kuhusu mbio, sasa mbio ziko za aina nyingi. Kama leo hapa hii inaitwa half marathon kwa maana ya mbio za kati labda tuseme, lakini kuna mbio kilomita 42, alafu kuna mbio zile za uwanjani. Miaka ya nyuma huko tulikuwa tunafanya vizuri sana kwenye mbio za uwanjani pia, na hata mbio ndefu tunafanya vizuri. Tumemwona mwakilishi wetu wa kimataifa Simbu amefanya vizuri huko nadhani ni South Korea amefanya vizuri. Kwa hivyo tuna